Nyinyi wenyewe mnajua kuna Extreme huko, watu wanaweka mziki huko kwenye hizo platform. Sisi unajua watu tunafanya mziki nyuma kidogo, wadau wetu sasa hivi, mwisho wa siku mziki hauna mipaka, lakini wale fans wetu ni waheshimiwa mawaziri, wabunge, wadau kwenye sehemu mbalimbali, SBL, TBL, sijui huko Coca-Cola Company, wako huko, ndo wakubwa huko sasa hivi. Hao ndo wadau zetu. Kwa hiyo wale wanaguswa na kitu ambacho tunakifanya. Nataka nikwambie hilo la kwanza. Kwa hiyo wana support pia. Kwa hiyo wameona kwamba mtu ambaye yuko makini, wanaona huyu yuko makini, tunaweza kuinvest kwake, wanatoa support. Umeona hilo la kwanza. Lakini la pili pia, mimi nilikuwa sina njia ndogo ndogo, japo nilikuwa siweki kwenye ratiba ile ya wasanii matajiri, lakini watoto wanapishana kwenda chooni, wanakula mboga wanaoitaka. Umeelewa? Kwa hiyo kuna dili alituletea P-Funk Majani Alfani, tukapata kiasi kidogo cha fedha, lakini pia yeye alitusaidia kutusupport kuuza mziki wetu kwenye hizo platform huko, fungu likaingia na wadau wakasupport kidogo. Nikasema habari ziwafikie kina Nasri nao wale kipupwe, wakitaka kwenda mjini na nini, usumbufu usiwepo. Sometimes Shadia na Hiliam wanaruka shule na mama yao safi. Kwa hiyo ni hivyo uwekezaji, na mimi mwenyewe najichanga biashara zangu ndogo ndogo, mambo yanaenda. Yeah.
Inaonekana familia yako inakusupport sana kwenye game ambayo unaifanya. Na wewe ni msanii ambao unatajwa una miaka 20 kwenye ndoa mpaka sasa hivi. Labda utupe siri ya kudumu kwenye ndoa kwa muda mrefu, kwa sababu tunaona wasanii wengine wakiwa wanatoka kwenye ndoa kwa haraka, lakini vipi leo kuja na mke wako hapa? Kwa sababu umekuja na mtoto wako, tungemuona Bi Shadia, Bi Bahati yupo hapa.
La kwanza kabisa Mrs. Kaena, Mrs. Inspector, yeye kwanza sio mtu wa kamera sana, we unamjua ni mtu wa haiba, haibu sana, yani sio mzungumzaji pia. Lakini la pili ana support 100% kuja naye hadi hapa, lakini yeye ameenda kufanya shughuli zingine. Unajua kuna biashara zetu anasimamia. Zamani alikuwa mwajiriwa kwenye kampuni fulani, sitaki kuimention, lakini aliamua kuresign, kustaafu, akasema baba Nasi saizi nataka kujiajiri, niongezee nguvu mimi na cha kwangu hichi. Basi na mimi nikatia mzigo pale na biashara zake zinaenda kabisa. Kwa hiyo yeye na baraka zake zote. Jibu la kwanza ambalo unasema kwa nini mpaka leo miaka 25 saizi, 25 kwenye ndoa. Ni kubeba tu madhaifu. Yeye alikubali kubeba udhaifu wangu na mimi nikabeba udhaifu wake, maisha yanaenda. Yaani akatambua huyu mtu yuko kwenye karia ya aina gani, huyu anafanya mziki, anakutana na watu wangapi. Mwanzoni kidogo nilikuwa kila nikimkuta sebuleni nakuta machozi yanamlengalenga, mara analia na nini. Baadaye akaja akazoea hali, akasema huyu ni musician, anawasiliana na watu wengi kama marafiki. Basi akaachana na hizo SMS kwenye simu zangu, maisha yakaenda. Ndio hiyo weakness yake, udhaifu wangu akaubeba na mimi nikabeba udhaifu wake. Ndio maana leo tunadumu, tuna watoto wanne, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, si kwa nguvu yetu peke yetu, lakini na baraka za Mwenyezi Mungu pia.
Gari unaotembelea ni gari aina gani?
Na Mazda CX-5
Ambayo ulinunua bei gani? Kama milioni 40.
milioni 40. Yeah.
Okay, na hiyo ni kujichanga tu binafsi.
Mimi mwenyewe kwa sababu nyuma ya pazia wewe unioni, lakini nafanya shows. Unajua watu hawajui kama legends wanafanya shows. Kwa hiyo ukiamua kujinyima ukasema bwana mipango tu kuchanga karata, kwa sababu investment zangu si, na mgahawa nishawahi kukualika Vidox, asali wa moyo. Lakini pia kama itoshi, tuna karonji ketu ambacho tunakutana na wadau wa Temeke kina Nature nani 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 kapo pia. Lakini kuna ufugaji. Bwana mdogo alini inspire sana kwa sababu yeye ni anapenda sana mifugo. Kwa hiyo mwanzo mwanzo alikuwa ameanza yeye mwenyewe, baba nipe kiasi fulani, anaenda ameanza nini, tukaona kuna kitu fulani hapa ana prove anaweza kufuga kuku wale wanaita koroila ambao wana wa India ambao wana asili ya kienyeji. Basi tukaenda naye tukafanya investment kubwa, tukatafuta mtu wa kusimamia. Utafika siku moja Kongowe Vicheji pale utaona mambo yanaenda. Kwa hiyo ukichukua hapa kidogo hapa kidogo hapa kidogo na zile za kutoka nje ya mkoa Dar es Salaam, unajiminya kidogo, unafanya mambo. Wabongo wanahitaji kuona Manake wanatuzungumza vibaya, na sisi tunataka tuwaonyeshe sura mpya kama hatujachoka kihivyo. Tunaweza na sisi kwenda sawa na wenye ma Discovery 6 yao.
Safi. Hatucompare, lakini kucompare sio mbaya.
Yeah.
Umesema huko kwa ajili ya kupambana na vijana sasa hivi kwenye muziki. Net worth ya Babu Inspector Haruni akiangalia na vijana ambao wako kwenye muziki sasa hivi, anaweza kusema mimi hata wale licha kwamba nimewazidi umri, nimewazidi muziki, ila kwenye kipato pia tunaweza tukaa tuko level sawa.
Kwanza unajua mi nawapenda wadogo zangu, sishindani nao na wananipa challenge naposikia da dogo kafanya hivi kafanya hivi. Nasikiliza mi nyimbo za aina zote kwa sababu mimi sichagui. Lakini sipendelei kuweka wazi kwenye benki account yangu na shingapi, ila chini ya jua yanazungumzwa mengi. Sometimes kabla ya CX-5 nishai kumiliki gari nyingi tu ambazo watu walikuwa hawajui, lakini wale wa karibu wanajua. Nilikuwa kuna Nissan Tiida new model, nilikuwa na Isuzu Trooper, yani zina thamani ya juu tu, lakini mimi sio mtu wa show off, na ndio maana hata hii kiki watu wengi walikuwa wanasema kiki, lakini wengine wana trust me na wanaojua inside wanajua yule jamaa sio vitu vyake, kwa sababu mimi kama sina usafiri, baada ya kuuza Trooper nikawa na Nissan Tiida, baada ya kuuza mimi napanda public transport, nilishajizoesha hivyo
Panda daladala vizuri.
na watu wanajua kule Mbagala. Ukiingia kwenye comment zangu Instagram wananiambia vipi mwanetu siku hizi bwana, mbona hatukuoni? Naambia nitapaki Mazda CX-5 utapanda daladala kama kawaida. Na wakati mwingine daladala za kuja makumbusho, kuna washikaji wananijua, akiniona tu bwana mpe siti huyo, mpe siti hivyo. Kwa hiyo nimejichagulia maisha hayo. Kila mtu anachagua lifestyle yake. Mimi ni mzee wa kujichanganya.
Unalipa nauli vizuri.
Vizuri tu, lakini sometimes sana kausha bwana, kausha dada za Gongo la Mboto zile, nikienda kwa bi mkubwa Kisarawe kule, huyu anajua dogo.
Gari yako ya kwanza kumiliki ilikuwa ni gari gani?
Bwana usilipe.
Na ulilipia cash na ulitoa shilingi ngapi?
Ilikuwa Subaru, nakumbuka Subaru ya ile niliagiza mpaka inafika hapa. Unajua mimi mtu wa vehicle mechanics engineer for the professional kabisa.
Sawa.
Kwa hiyo mzee ndo aliniingiza huko, lakini sasa nikatoka huko niko huku, naona huku na kumudu zaidi kwenye music. So ilikuwa Subaru. Subaru Saruni Regency.
Mwaka gani?
Ilikuwa 2007 kitu ya rangi ya green, ambayo ilikuwa mpaka naagiza mpaka inafika hapa kwa kipindi kile ilikuwa milioni 12, ambayo labda tukiconvert hiyo hela kwa sasa hivi inaweza ikafika labda milioni 22 kwa sababu ya value ya hela, jinsi mabadiliko ya mambo yanavyoenda.
Okay. Na toka umekuwa hujawahi kufanyaga field hata mara moja hiyo taaluma yako ya ufundi wa magari?
Nilikuwa nafanya, lakini wakati nafanya, maana nimekuja naye kwa sababu nilitaka niweke sawa hiyo sintofahamu. Simkatazi kuwa na talent ya kufanya chochote kile kwenye familia yangu, isipokuwa alini surprise kidogo kwa sababu tulikaa kama familia na yeye mwenyewe anafahamu. Kwa Tita Chua naendaga naye, kwa hiyo ile ilikuwa kama surprise, mimi sikutarajia kumkuta pale. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo alikuwa anavifanya kimya kimya. Kwa hiyo kama baba ikabidi ni uvae ubaba kwa dakika kadhaa, lakini si kama ambavyo imeandikwa kwamba labda nilimpiga ama yani kupitiliza au nikamjeruhi au nini. Of course nilipanic kama mzazi, lakini baadaye tuliyadiscuss tukamaliza. Na yeye kama mtoto akaona kweli nimekosea, sijamwambia baba, kumkuta mazingira ya studio, ina maana kama alijiiba. Kwa hiyo nikamtia discipline kidogo ili kusudi akae sawa. Sisi tulikuwa tukikosea tunaonywa. Kwa hiyo na mimi ilikuwa nafasi yangu kusimama kama baba kumuonya, na ndio maana nimekuwa naye leo hii kwamba lile tatizo limekwisha. Kama asome kwanza, sanaa ipo atafanya, na akipata elimu ya kutosha atafanya vizuri sanaa, hata management yake itakuwa iko strong zaidi ya kufanya bila kile ambacho yeye anaona anaweza kukifanya.
Lakini babu, watu walienda mbali sana wakahisi kwamba labda ile inaweza ikawa ni kiki, imetengeneza mazingira ya kupush labda project zako ambazo zinakuja.
Ya uzuri wanaonifahamu sio mtu wa hizo vitu, na wewe mwandishi unafahamu sio mtu wa mambo ya trending, mambo ya kiki kiki kidogo, sinaga hayo mambo. Ndio maana unaona 80% ya watu wana trust, lakini huwezi kumlazimisha mtu aamini kile anachoamini, lakini kwangu mimi haikuwa kiki. Yeah.
Leo ni rasmi, nimekuja kwa ajili ya kuongea nanyi, lakini pia nategemea habari ziwafikie. Slogan yangu ya mwaka huu nasema habari ziwafikie kwa sababu ya chini ya jua yanaongelewa mengi. Watu wamekuwa wakidadisi mengi sana kuhusiana na sisi ambao tumefanya mziki nyuma kidogo kwenye music industry, kwenye kiwanda cha mziki huu wa kizazi kipya. Kwa nini leo kila legend akija anaahidi alafu atekelezi kwenye viwango vile ambavyo sisi tunaona kwamba vinaendana na ushindani wa soko? So kikubwa zaidi inajulikana kwenye biashara yetu ya mziki sasa hivi investment imekuwa kubwa zaidi. Lakini kama haitoshi, kuna wadau ambao wanaguswa sana na sisi tuliofanya mziki nyuma kidogo. Wadogo zetu hapo kwenye industry wanafanya vizuri sana, lakini pia kuna watu wanahitaji kuona ladha zetu, wanahitaji kuona ile mitindo ambayo tulikuwa tunafanya, wanahitaji kusikia rap katuni, wanataka kuisikia jinsi tunavyodadavua mlembo na au tunavyomtaja, tunavyomzungumzia binti wa geti kali ambaye ameezimiwa na mtoto Uswahilini. Rumors zilikuwa nyingi mtaani, kuna habari ili trend kidogo, ndio maana nimeongozana na mdogo wangu mwanangu, lakini ni kama rafiki kama mdogo wangu, lakini ni huyu second born. First born anaitwa Aniri, yuko kwenye shughuli zake, lakini huyu ni wa pili kuzaliwa kati ya watoto wangu. So leo nimekuja kuliweka sawa na hilo jambo pia, kwa sababu kuna video fulani ilileta sintofahamu, lakini Nasri mwenyewe yuko hapa mwenye amani na furaha tele. Au unasemaje jembe langu? Imeisha hiyo. Umeona bwana? Kwa hiyo kikubwa zaidi nimewaletea Januari to December. Huwa nimekuja kuwakilisha legendary wenzangu, legends. Kwa sababu huwa wanatusema kwamba bwana, sisi tukitoa mziki tunakaa labda sana, hatufanyi tena na tena na tena. Lakini nawaahidi sasa hivi nyuma yangu pia kuna watu wameniwezesha, wadau ambao wanapenda hii sanaa isonge mbele na wanataka kufanya investment pia, waone burudani zetu ambazo zile walizimiss, walimiss vitu ambavyo tuliwahi kufanya huko nyuma katika mziki unaoishi. Yeah. Kwa hiyo nimewaletea Januari to December. Januari to December ni wimbo ambao nimefanya, nimemshirikisha JMO. Wimbo nimefanya na producer mtayarishaji anaitwa Sijamoka, studio inaitwa Chimbo Inc. Kwa hiyo tumechapa video na vijana wa Anskana. Kwa hiyo wimbo tunauachia rasmi kuanzia kesho, utapatikana kwenye platform zote za social media, lakini kama haitoshi kwenye platform zote za social network huko mziki wetu utakuwa unapatikana. Na huu ni mwendelezo kwa sababu nimeandaa project yangu mpya. Mimi natengeneza album. Make kila mtu akija anasema EP EP. Mimi naona mashairi yako mengi, na kama mnavyofahamu nyimbo za sasa hivi zimekuwa fupi fupi. Kwa hiyo nina uwezo wa kusema na release hata kwa mwezi mmoja album 3, 4, 5, na uwezo huo. Lakini kwa sababu ya kukizi kiu ya watu tumechagua ile krimu ambayo tunaona inaenda kufanya na watu watapata burudani na watampata yule inspector ambaye wanamtarajia. Tumepata nyimbo 12 ambazo tutaanza na video ya ngoma 4. Ngoma ya kwanza nimeamua kuachia Januari to December. Kwa nini Januari to December? Mimi as Inspector Harun nazungumzia kuanzia Januari mpaka mwezi wa 6, kwa sababu storyteller J-Mo Juma Mchopanga ni kati ya waandishi wazuri sana wa kuhadisia kitu. Kwa hiyo akikutana na Inspector Harun pale kati, nimeona hiyo chemistry inatosha sana kuwaletea Januari to December. J-Mo ataelezea kuanzia mwezi wa 6 mpaka wa 12, tunaelezea matukio ya mwaka mzima. Nyimbo itakuwa up to date na ni nyimbo ambayo unaweza ukaisikiliza na ukaendelea kuisikiliza. Tumeamua kuirelease kwenu waandishi.